Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, karibu. Hizi ni habari zetu kwa ufupi. Chama cha Jubilee kimetangaza kuwa kitawasilisha wagombea kwenye nyadhifa zote katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa mkutano wa kitaifa wa wajumbe wa chama hicho, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye pia ni kiongozi wa Jubilee amesema hatua hiyo inatokana na ukweli kwamba kila mtu ana haki ya kugombea wadhifa wowote ule anaotaka. Kwanza kwa kuanzisha miradi ya majaribio ambayo alisema imeshindwa kuzaa matunda na hivyo kuwafungulia Wakenya masaibu.
As a party, we can say that we left behind a more connected country than we found it. We doubled the number of tarred roads, increased electricity connections from 35% of our population that we found to over 70%. We began the process of modifying our Linda Mama, the removal of maternity fees in our health centers gave and saw great improvement in maternal health and improved child mortality rates.
Kwingineko ni kuwa kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua ametangaza rasmi nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hata hivyo, ameahidi kwamba atahudumu kwa muhula mmoja tu iwapo atachaguliwa. Akiongea wakati wa kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama hicho, Karua amesema uamuzi wake haukuongozwa na matamanio yake binafsi bali kujitolea kwa utumishi wa umma na haja ya kurejesha imani katika taasisi za kidemokrasia za hapa nchini.
Martha Karua, yours truly, is seeking a single term, one term. I believe that in 5 years it is possible to lay a foundation. Nobody will ever finish the job of making Kenya prosperous. You lay a foundation and you wait for the next team to come and further that. So I want to open by saying I will be seeking one term, one people, one purpose, one term.
Na watoto wawili wa Kisomali walionaswa wakikanyaga bendera ya Kenya katika uwanja wa Nyayo wakati wa mechi wamewasilishwa mahakamani. Vijana hao wenye umri wa miaka 14 na mwingine ana miaka 16 wanakabiliwa na mashtaka ya kuwa nchini kinyume cha sheria, kuharibu nembo ya taifa, bendera ya Kenya na kusababisha fujo. Hata hivyo, hawakukubali mashtaka na hivi sasa wanakabiliwa na mkono wa sheria.
Initially, they were being taken to the normal criminal court, and we have objected because these are children. And the law, if you look at Article 53 of the Constitution, the children are protected. If you look at the section 223, 224 of the Children's Act, all matters relating to the children must be handled by a children's court, and the children's best interest is always considered.
Na serikali ya Slovenia imeweka marufuku ya kusafiri dhidi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, hatua iliyotangazwa rasmi siku ya Alhamis kupitia taarifa ya serikali. Hii inafuatia msimamo wa nchi hiyo kuhusu mzozo wa Palestina, ikiwa ni pamoja na kuitambua rasmi Palestina mwaka jana na kupiga marufuku mawaziri wawili wa mrengo mkali wa kulia wa Israel mwezi Julai. Slovenia ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya tayari imechukua hatua kadhaa dhidi ya Israel. Habari hizi ndizo ambazo tumekuandalia kwa ufupi. Habari kamili utapokea mwendo wa saa 12. Jina langu ni Madina Eid, na wasihi nyote popote pale mulipo muzidi kujumuika nasi.